Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Leo tunasoma aya nambari 246. Ni kisa cha watu wa umma zilizopita, wafuasi wa manabii waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kile ambacho tumekipitia kwenye aya nambari 243 hapo juu. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum, mpaka mwisho wa aya. Hujawaona waliotoka katika miji yao kwa maelfu, wanatahadhari kifo. Kile kitu wanachokitahadhari Allah akawafanyia, akawaambia kufeni, wakafa, alafu akawarejeshea uhai. Tahadhari yao haikuweza kuwakinga na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tunasomewa kisa cha watu hao hao wa zamani, na ni katika hao hao Banu Israili. Hichi kisa si kwamba tunasomewa hadithi za watu wa kale, kina mafunzo kwetu sisi. Zilishuka hizi aya kuwahamasisha, kuwatia moyo, kuwajengea uwezo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walipokuwa wana kigugumizi katika kupigana vita, wanashindwa kuhami jamii yao yenye wanawake, watoto, wazee, walemavu. Kwa hiyo Allah akawa anawasomesha kwa kupitia njia hii ya visa vya watu waliopita kabla yao, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana hadithan yuftara. Qur'ani inaposimulia mambo haya si hadithi za kutunga, si hadithi za kutunga kwamba zimebuniwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay. Maneno yanayosemwa ndani ya Qur'ani yanasadikisha maneno yaliyomo katika vitabu vilivyopita na yanafafanua kila kitu, yakaweka katika uwazi wake, nyinyi muelewe. Wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, na maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani ni mwongozo utakusaidieni, na ni rehma ya Allah kuwatoa watu kwenye failure, kuwapeleka watu kwenye upande mzuri. Lakini itakuwa na manufaa Qur'ani kwa watu wenye kuamini. Wasioamini wanaacha kama ilivyo, wao ndo wanasema hadithi za watu wa kale. Kwa hiyo tuzingatie kwa makini hichi kisa, halafu tunufaike na yaliyomo ndani yake. Na hii nayo aya 246 imeanza kama ile ya 243. Alam tara, huoni? Jicho la kielimu, sio jicho la kushuhudia. Maana haya matukio yalipotendeka sisi hatukuwepo, lakini tunasimuliwa, ndo kama hivi tunasoma. Alam tara ila almalai min bani Israil, hujaikuta habari ya watukufu waheshimiwa viongozi wa taifa la Israeli. Almala ni watu Wenye nyadhifa, viongozi wa jamii kubwa, wa nchi, tunaitwa almala. Kwa hiyo mote unamosoma visa vya manabii ukasikia qala almalau, manake ni wale waendeshaji wa hizo jamii zao, viongozi wa juu kabisa, waheshimiwa kwa lugha tuliyoizoea sisi. Allah anatufunza kwamba alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa, hujaiona hii taarifa au habari, kisa cha tendo lililofanywa na waheshimiwa viongozi wa Bani Israil walioishi baada ya kufariki Mtume Musa. Nabii Musa naye wakati wake alikuwa ana authority na power, aliendesha dola yake na alikuwa na sheria, ana mahakama, ana jeshi, kapigana vita. Kwa hiyo alikuwa ana dola, alikuwa na uwezo wa kuwalinda raia wake waumini, akalinda uwepo wa dola yake, mila yake na utamaduni wake kwa nguvu alizokuwa nazo. Lakini ni dasturi kwamba akiondoka mtu mwema, na hakuna mwema duniani asiye na maadui, asiyechukiwa, akiondoka yule, maadui zake huchukua nafasi. Wakasema sasa tumeipata fursa, wakaharibu kazi ya yule mwema aliyoifanya. Ndo sunna ya ulimwengu. Allah akatusimulia kwa urefu katika Suratu Maryam, kuanzia mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura, historia ya mwenendo wa ulimwengu. Anamtuma mtu kuja kusimamia na kuhuisha jamii, anafanya kazi kwa ushindani na upinzani mkubwa mpaka anafanikiwa. Kwa hiyo akifanikiwa mtu aliyetumwa na Allah, haki inakaa juu, batili inakuwa imedhibitiwa, lakini ipo. Sio kwamba batili inatoweka kwa sababu kuna utawala wa uadilifu, ipo, imezidiwa nguvu tu. Haki ndo inakuwa ina nguvu, batili inadhibitiwa. Lakini wakiondoka wale wasimamiaji wa haki, watu wa batili wanapata nguvu, wanakuja juu. Kwa hiyo mwanzo wa Suratu Maryam mpaka ukafika aya inayosema fakhalafa min ba'dihim khalfun, Allah alikuwa anamaanisha hawa ni watu niliowatuma kusimamia jamii zao duniani kwa mwongozo wangu mimi Mola wao. Lakini kila akiondoka mtu wa aina hii, baada yake au nyuma yake huja kuchukua nafasi ile watu wengine. Khalafa bimaana wamelive, wamechukua nafasi ya aliyeondoka. Min baadihim, baada ya hawa watu wema waliosimamia haki wakiondoka tu, inakuja generation nyingine, wanakuja watu wa aina nyingine. Hao wengine wakija, adhau salata, kitu kikubwa kabisa kinachotengeneza wasifu wa watu wenye imani ni sala. Kwa hiyo akiondoka wale wasimamiaji wa jamii yenye uadilifu na haki, watakaokuja wengine wanaivuruga sala. Kama sasa tunajaa misikitini, lakini tunajaa tu miili, hakuna wasalihina ambao athari ya swala yao ina faida kwenye jamii husika. Sote hatuswali vizuri. Kwa hiyo wanaidhoofisha kwanza swala, viumbe wanakuwa hawana mahusiano mazuri na muumba wao. Kwa hiyo wanawadrag wanavyotaka, watawatuma kwenye kila wanalolitaka. Lile lililokataliwa na Allah ndilo litakaloamrishwa na watu watalifanya, na lile lililoamrishwa na Allah watu wataliviza, yani litafifia, litavia, liimarishwe jengine. Batili ndo itaonekana haki na haki itaonekana batili. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, Wakiondoka watu wema, nafasi yao wanaichukua watu wengine ambao sio wema obviously. Adhau salata, hawa wanakuwa wanaidhoofisha sala. Watabau shahawati, wanafuata matamanio ya nafsi zao, sivyo wanavyoagizwa. Kitabu wanacho lakini hawakitumii tena. Hamuna amri watakayoamrishwa wakatekeleza, wala hakuna katazo watakalokatazwa wakaacha. Fasaufa yalqauna ghayya, hawa wanastarehe kwa sababu wako hai duniani tu. Wakishaondoka duniani, mando hiyo fasaufa, muda mfupi tu ujao, wakishamaliza starehe zao za dunia, yalqauna ghayya, wanaingia motoni. Kwa hiyo simulizi hizi zinamaanisha sio kwamba haki haipo, haki ipo, lakini kuna kuja vipindi wale watu wa haki wanazidiwa nguvu, haki inadhibitiwa, batili ndo inatawala. Na huja vipindi vingine hiyo haki ikarejeshwa tena kutawala, lakini kwa mbinde, kwa nguvu, mpaka ikafika tena juu kutawala. Sasa msikilize kwa makini, aya tunasoma, si uchochezi. Aya tunasoma taratibu, twendeni. Alam tara ila almalai, hujawaona waheshimiwa viongozi, min bani Israil, katika wana wa Israil, min baadi Musa, baada ya kuondoka kwa Mtume Musa. Mtume Musa akawaongoza wana wa Israeli, lakini kwa kupitia dini. Baada ya kuondoka kiongozi huyu wa dini, wakaja viongozi wengine, waheshimiwa wengine, dini wakaitelekeza. Ni wana wa Israeli wale wale waliolelewa kwa mafunzo ya wahai kwa muda mrefu. Alipoondoka msimamizi mwema, wakaja wasimamizi wabaya, wakashika nafasi ya uongozi, wakaliongoza taifa lile lile la Israeli, lakini kwa sera mpya, sio ya yule aliyeondoka. Kwa hiyo kulikuja kipindi waheshimiwa viongozi wa taifa la Israeli wakafanya maamuzi, idh qalu linabiyyin lahum almalau min bani Israil idh qalu linabiyyin lahum, viongozi wa taifa la Israeli walipomwambia nabii wao. Hapa ndo nataka mfahamu makini, naenda taratibu. Hawa viongozi ni viongozi wa kisiasa, wana skills za administration, lakini dini haikuwa na nguvu kwao, si kipaumbele. Kwa hiyo kwa kudharau dini, Allah aliwapiga fimbo, na ndivyo inavyokuwa. Wakatawaliwa na watu madhalimu, makafiri, mpaka wakaona joto ya jiwe, maji wakaita mma. Wao ndo viongozi wapangaji wa mambo ya kisiasa, uchumi na kila kitu. Lakini kwa sababu tu ya dharau kwenye dini, Allah akawapa adabu ya kutawaliwa na taifa kubwa lenye nguvu kuliko wao, taifa la watu makafiri, madhalimu. Kwa hiyo Israeli ikawa ipo tu Israeli, lakini haina tena haiba kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu kanuni ya kifalsafa inasema annasu ala dini mulukihim, watu siku zote huwa katika dini, mwenendo wa walio watawala. Wanajua juu kuna serikali ina amri zake, ina sera, ina dira, ina ilani, ina kila kitu. Kwa hiyo raia hufurukuti, yakipangwa mambo juu, yakishushwa chini, unatakiwa utii bila ya shuruti. Ndivyo eh? Unaambiwa sasa unatakiwa utii bila ya shuruti.
Unless otherwise, yani wewe ukifanya tofauti usimlaumu yatakayokufika, usimlaumu yoyote kwa yatakayokufika. Kwa hiyo wana wa Israeli na heshima yao walitawaliwa, na waliowatawala walikuwa ni watu wababe, makafiri, hawamjui Mungu. Sasa wakaona wanapoteza wana wa Israeli mila yao, utamaduni wao, uchumi wao, heshima zao, wanabidi wafuate wanavyotaka watawala, hawana jinsi. Viongozi wa Israeli hali hii ilipowachosha, na pamoja na kwamba wao ni viongozi, ni waheshimiwa, walishindwa kutatua hili tatizo. Mkoloni ana nguvu, mbabe. Viongozi wa Israeli likawashinda hili tatizo, akili zao zikawatuma, tatizo hili haliondoki ila kwa nguvu ya Mungu. Kwa hivyo twende kwa nabii wa Mungu atuombee. Mitume anaowatuma Allah wako wa namna mbili. Kuna mitume wanaoitwa mursalin, ndo wale wanaokuja na nguvu wakawa na authority na power, wana uwezo wa kupigana vita, wanaendesha serikali, wana mahakama, wanahukumu, wanatumia sharia, wana mambo ya kusimamia jamii kwa upana wake, mambo ya uchumi, mila, utamaduni. Mmefahamu vizuri eh? Wale ndo wanaitwa almursalin au rusul. Lakini kuna mitume wengine wanaitwa anbiya, ni watu wa mawaidha tu, hawana nguvu kama hizo, si watu wa kuhukumu, uwezo huo wanakuwa hawana, si watu wa kuendesha mfumo wa jamii kidola, nguvu hiyo wanakuwa hawana. Lakini ni manabii, wanatoa nasaha kwa umma, kwa watu wao, wanawaelekeza kwenye kheri na wanawaonya kwenye shari, wanaamrisha mema na wanakataza mabaya, lakini nguvu hawana. Kwa hiyo wana wa Israeli kwa muda mrefu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanat banu Israila tasusuhumul anbiya kullama halaka minhum nabiyun khalafa ba'dahu nabiyya. Wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa, jamii yao inaongozwa kisiasa, ndo katumia neno tasusuhum. Kanat banu Israil tasusuhumul anbiya, wana wa Israeli kwa muda mrefu wanaendesha mambo yao ya kijamii kwa kuongozwa na manabii, watu wema kabisa. Kullama halaka minhum nabiyun, kila anapofariki nabii katika wana wa Israeli, basi khalafa ba'dahu nabiyya, Allah anawapa nabii mwingine, wanakuwa wana nabii. Kama hakuwa rasuli yule mwenye nguvu akaendesha mapambano, atakuwa ni huyo nabii ambaye yeye ni mtu wa mawaidha, nasaha, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa wakati huu unaozungumzwa baada ya kuondoka Musa, hakukuwa na rasuli yule mwenye nguvu akaendesha harakati kama alizoendesha Musa za ukombozi, akawatoa watu kwenye utawala wa Firauni mpaka wakapita muda mrefu majangwani, mpaka wakapewa nchi, wakakaa wakaimarisha muda mwingi, wanaongozwa kwa wahi. Kwa hiyo akiondoka huyu mwenye nguvu, basi japo huyu wa mawaidha anakuwepo. Kwa hiyo kipindi hichi baada ya Musa walikuwa naye nabii, japokuwa watu wakilewa dunia huwadharau watu wa dini. Mtu akilewa dunia humdharau mtu wa dini. Sasa anasema nini huyu? Mshughulikieni mara moja. Wanatumwa watu, unashughulikiwa, unasumbua. Lugha za mjini siku hizi nasema unazingua. Sasa wewe ukizingua watakuzingua tu. Kwa hiyo nabii wao alikuwepo.
Wamemtelekeza wao wenyewe, wanapawa, ndo viongozi wa jamii ya Israeli. Yalipowatosha maudhi ya wakoloni, wakakimbilia kule kwa nabii wao. Sasa tumwendee yule jamaa tuombee kwa Mungu. Mnanifahamu vizuri? Wametoka nani? Almalau, viongozi wa dola ya Israeli, wakamtafuta nabii wao. Hapa wakaona umuhimu wa mtu wa dini, atuombee kwa Mungu. Wao hawajafungiwa mlango, kwa nini wasimuombe Mungu moja kwa moja? Halafu wao ndo viongozi, kama maudhi yamekithiri kwenye jamii yao wanayoongoza, kwa nini wasitengeneze msimamo wakatoa sera ya kupambana na maudhi haya wakayaondoa? Yalishawashinda, walishindwa nguvu. Hata dola nazo zinazidiana, ndiyo eh? Hata wachawi nao wanazidiana. Wewe utakuwa na majini wako watatu unawatumia, unawategemea sana. Mwenzako anakuletea mmoja tu, hao watatu wote cha mtoto hawafai kitu. Akija huyo mmoja, wao wenyewe wanapiga saluti, sawa mzee, tumesikia. Utasikia majini wake wamekamatwa, wamefungwa, hana uwezo. Ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo walikuwa wana dola yenye nguvu tu, ina utamaduni wake, mila yake, inaheshimika, dola ya Israeli. Lakini wakaja wakazidiwa nguvu na wababe makafiri. Sasa wakawa wanatolewa kwenye mila na utamaduni wao, linafutika jina la Israeli katika dunia. Wawe wao raia tu wa kawaida, waobee oda za watawala. Hili jambo hawakulipenda, na uwezo wa kupambana nalo walikuwa hawana waheshimiwa hawa. Wakaona hili muweza pekee ni Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaye nabii wake hapa. Kwa hiyo twende kwa nabii wa Allah tumtake amuombe Mungu, yeye amuombe Mungu. Maana hata sisi wakati mwingine tunashindwa kumkabili Mungu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukasikia mtu anatafuta mtu amuombe, niombee dua, niombee. Na mwingine anaenda mahala sipo kabisa kwa mzee wa busara, anasema naenda kuomba Mungu. Lazima uende huko, we siomba tu. Kila siku unaingia msikitini, omba Mungu. Hata yeye mwenyewe anakuwa hajiamini, anasema sijui kama nikiomba nasikilikana mimi. Kwa hiyo anakwenda pahala anapokuwa na matumaini, hapa labda patasikilizwa, akaombewe. Kwa hiyo walisema almalau min bani Israila linabii lahum, kumwambia nabii wao. Kwa hiyo wametoka viongozi wakenda nyumbani kwa nabii wao, wakampelekea habari hii. Nini walimwambia? Ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Tunakwenda pamoja? Waheshimiwa wametoka ikulu wakenda kwa nabii wao, kiongozi wa dini, wakamwambia ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuteulie kiongozi. Bimaana walikuwa wanakusudia tuombee kwa Allah atuchagulie kiongozi atakayeendesha harakati za mapambano ya kudai uhuru wetu. Nuqatil fi sabilillah, wakatumia maneno haya, tuko tayari kupigana kwa ajili ya Allah. Shida ikimfika mtu humjua Allah, ikiondoka anaenda na mambo yake. Mefahamiana? Hapa walikwenda kidini zaidi, wakatumia maneno mazuri, wakaambia sasa umefika wakati wa kushiriki jihad fi sabilillah, tuko tayari. Nani yao? Almalau qalu linabii lahum, waheshimiwa wamemwambia nabii wao, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuombee tuteuliwe kiongozi atakayeendesha harakati za mapambano ya kupigania uhuru wetu, tulinde mila na utamaduni wetu kwa ajili ya Allah, fi sabilillah. Wamesema hivyo hivyo. Wao yamewashinda, wanamwendea mtu mmoja, wanajua huyu ana access, Anacho kiunganishi baina yake na Mola wake, akiombwa atasikilizwa. Lakini tukimuomba huyu kwa kupitia huyu, lazima iwe kwa ajili ya huyo anayemuomba. Ndio maana wakatumia maneno kama haya ya hadatu fi sabilillah, tutapambana kwa ajili ya dini ya Allah. Kabla ya hapo dini walishaitelekeza, yalipowafika ya kuwafika, wakasema tuko tayari kupambana kwa ajili ya Allah, dini ya Allah tutaitetea. Qala, yule nabii wao akawasikiliza, alafu akawapa makavu live, wanasema watu wa mjini. Qala, akawaambia, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Nyie watu ndo mnakuja na maneno hayo leo. Hal asaitum, kinachotegemewa kwenu, in kutiba alaikumul qitalu, kama mtafaradhishiwa vita. Tuseme tumuombe Allah, Allah aseme hoja zenu za msingi, sababu zenu zinakubalika, muliloomba limekubaliwa, nimekuruhusuni mpigane, nimefaradhisha kwenu vita. Lakini nabii wao kaona mbali, anajua tabia za watu wake. Kabla ya kuwaitikia walilokuja kulitaka, aliwaonya. Onyo alilowapa ni hili: hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu, inachotazamiwa kwenu nyinyi, uzoefu unavyotufunza, kama mtafaradhishiwa vita, muambiwe mshafaradhishiwa vita, Allah yuko pamoja na nyinyi, fanyeni. Alla tuqatilu, kinachotegemewa kwenu hamtokubali kupigana nyinyi. Kinachotazamiwa kwenu kama mtafaradhishiwa vita, nyinyi mtaikataa hii faradhi, nyinyi si wapiganaji. Kwa maana hiyo, kuomba jambo kwa Allah, Allah aka-authorize, akalipitisha, akalikubali, linakuwa kwenu nyinyi ni sharia, ni wajibu, kama tulivyoambiwa kutiba alaikumus siyam, ndiyo eh? Kutiba alaikumul qisasu fil qatla, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba bimaana furidha. Nyinyi mnakuja hapa muombe jambo kwa Allah, Allah akiliidhinisha tu linakuwa ni wajibu kwenu, na nyinyi si watu wa hayo, si watekelezaji wa wajibu, mtajitia matatizoni. Kufaradhishiwa jambo halafu mkalikataa, hiyo inakuwa ni katika makosa makubwa, kabiru minal kabair. Stahamilini shida za viumbe mpate radhi ya Allah na ujira wa subira. Msiombe mambo mengine hamuyawezi. Lugha hii nabii wao alikuwa na maana hiyo, mmefahamu eh? Qala, kasema hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, inachotegemewa kwenu kama mtafaradhishiwa vita nyie, si mtakataa kupigana nyinyi, nyie si wapiganaji. Kwa hiyo msiombe jambo ambalo likifaradhishwa kwenu hamtolitekeleza, itakuwa ni maasiya, ni kosa kubwa, litakupelekeni pabaya. Kama tatizo ni maudhi tu ya viumbe wakoloni, bora mustahamili haya maudhi, mtapata ujira wa subira. Umefahamiana eh? Maudhi ya viumbe ni ya mpito, kila mmoja ajali yake ikifika akafa, chini ya maudhi na idhilali yaliyofanyiwa, mbele kuna malipo. Hasa inawezekana haya maudhi uliyoyapata yakakuvusha ukenda pema, kuliko kuomba jambo ukapewa halafu ukalitelekeza na usimzingatie wala usimjali aliyekupa. Kama kwamba alikuwa anawashauri nabii wao wasiombe hilo jambo, hawaliwezi. Na wao wakaja juu wakaona wamedhalilishwa, wamedharauliwa. Qalu, wakasema waheshimiwa, mbona unatu underestimate kama hivyo, tudharau kiasi hicho? Wama lana alla nuqatila fi sabilillah, tuna nini hata tusipigane kwa ajili ya Allah? Kwa nini tusipiganie dini ya Allah? Na ndio ilotupa heshima yetu, utu wetu, utamaduni wetu. Wama lana, tuna nini sisi? Kikwazo kiko wapi?
Alla nuqatila fi sabilillahi, hata tusipiganie dini ya Allah. Waqad ukhrijna min diyarina, hali ndo kama unavyoona hivi tunatolewa kwenye miji yetu. Wa abnaina, na kizazi chetu kinateketea. Hapa pia kuna lugha ya ufundi, ukhrijna min diyarina, tumetolewa mijini kwetu. Watu kuwatoa mjini pao sio kuwafanya wakimbizi peke yake wakaenda wakaishi nje. Wanaweza wakabaki mjini pao, lakini wakawa hawatajiki tena, hawapo, hawajulikani, kama Zanzibar sasa hivi ilivyokuwa haipo. Tushatolewa, haijulikani tena Zanzibar kama ilivyokuwa zamani. Mfano huo natoa, eh? Kwa hiyo tupo kama hatupo. Mnanifahamu nikisema hivi? Tupo kama hatupo. Washatutoa kwenye mji wetu. Kuwatoa watu kwenye mji wao ni kuwanyang'anya utambulisho wao, mila na utamaduni wao, wanakuwa hawatajiki tena. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa tuna mila hiyo ya Kiyahudi, tutakuwa ni Mayahudi, tunaishi kama Mayahudi. Tunaweza tukabeba mila ya Ukristo, tukaishi kama Wakristo tu wanavyoishi. Tunaweza tukabeba mila ya upagani, tukawa kama mapagani tu, ile yetu haipo. Na hii ndiyo lugha aliyoitumia Firauni alipoomba idhini bungeni kwake, wabunge washirikiane na yeye auawe Musa. Alisema Firauni, dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba. Kawakusanya waheshimiwa kwenye jumba la watu wenye maamuzi. Mefahamiana? Yeye mwenyewe ndo kiongozi mkuu, alikuwa atoe agizo tu, muueni basi. Lakini kaona hii inaweza ikaja ikaleta matatizo baadaye, itaonekana rai ya mtu mmoja, tuifanye kisheria zaidi. Kwa hiyo akawaita watu wa sheria, iwe ni nchi imeamua. Mefahamiana? Kwa hiyo wakaitwa watu bungeni. Kwa mfano wetu wa kisasa, bunge ndio linapitisha sheria, sheria inatendewa kazi na mahakama zote zinaitambua sheria hiyo. Kwa hiyo kawakusanya Firauni watu wake, akawaambia dharuni aktul Musa, bimaana naomba ushirikiano wenu, muungane na rai yangu, tukubaliane pamoja, tupitishe maazimio pamoja, Musa auawe. Waliadu rabba, mwache amuombe huyo Mungu wake. Huyu jamaa anatusumbua, huyu jamaa tatizo, hastahiki kuwepo, auawe. Aliomba idhini ya bunge, dharuni aqtul Musa waliyadu rabba, nikubalieni tuungane pamoja, tuwe na kauli moja, tuongee kwa pamoja, Musa auawe. Achilia mbali ya muombe huyo Mungu wake na amuombe, lakini tumuue. Akasema inni akhafu an yubaddila dinakum, ninachoogopea nguvu walionayo Musa atabadilisha dini yenu ya kitaifa, mwenendo wenu wa maisha, wasifu wa mila na utamaduni wetu ataubadilisha huyu. Alichokuja nacho yeye kikikubaliwa na watu, sisi tumetoweka, hatutotajwa tena, hatujulikani. Au an yuzhira fil ardi alfasada, au naogopea Musa asije akaeneza uharibifu katika nchi yetu. Sasa Musa ana uharibifu gani atafanya? Ataondosha vile vya kwao, alete vile alivyotumwa aje avilete, na hawa wenye vyao hawako tayari. Mahala pengine wamesema waheshimiwa wote kwenye hilo bunge la Firauni, wakasema in hadhani la sahirani, hawa Musa na Harun si chochote si lolote zaidi ya kuwa ni wachawi wawili. Hawa wachawi, yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, wanataka wakutoeni wananchi kwenye nchi yenu kwa uchawi wao. Yuridani, wanataka watu wawili wao, yuridani wanataka watu wawili, an yukhrijakum, wawili hao wanataka wakutoeni nyinyi watu wa Misri, min ardhikum, kwenye nchi yenu. Watu wawili watawatoa mamilioni ya watu kwenye nchi.
Mnanifahamu vizuri? Wanazungumza waheshimiwa wenye nchi yao, wanawajadili watu wawili tu, Musa na ndugu yake Harun. Hoja wanayoijenga wanasema, in hadhani, hawakuwa watu hawa wawili isipokuwa la sahirani, ni wachawi. Kwanza wamewatoa kwenye dini kabisa, wakawavika uchawi. Hawa jamaa wachawi, wanga. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, kampeni walionayo, wanachokilingania, wanataka wakutoeni wananchi wa Misri kwenye ardhi yenu. Wayadhhaba bitariqatikumul muthla, na wanataka wautoweshe utamaduni wenu unaoigwa na mataifa mengine. Maana wakati huo Misri ni super power, kama unavyoiona Marekani leo, watu wote wanaiga Marekani. Mnanifahamu eh? Sasa Misri ni kigezo, utamaduni wa pale wanauhusudu watu wengine, taifa linatajika huko. Huyu alichokuja nacho kitafuta hichi tulicho nacho kinachotupa sisi utukufu, kinachotuweka mjini, ndo anachotaka. Kwa hiyo kuwatoa watu wawili mamilioni ya watu nchini kwao haiwezekani, isipokuwa fikra waliokuja nayo itaondosha hii fikra iliyozoelewa. Mpaka hapo mmenifahamu eh? Kwa hiyo na hawa wanaozungumzwa hapa wanamwambia nabii wao sababu za kuomba waombewe kiongozi. Ib'ath lana malikan, tuteulie kiongozi atakayeendesha harakati za mapambano, nuqatil fi sabilillahi, atuongoze kupigania dini ya Allah, turejeshe heshima yetu, hadhi yetu, mila na utamaduni wetu. Walipoambiwa nyinyi hilo jambo mnaloliomba hamliwezi, msiombe, mkaja mkapewa hilo, mtakataa nyinyi kutekeleza. Wakajenga hoja za kujitetea, wakasema wama lana alla nuqatila fi sabilillahi, tuna nini? Kipi kitatuzuia tusipiganie dini ya Allah, kurejesha heshima yetu, mila na utamaduni wetu. Wakad ukhrijna min diyarina, wakati sasa hivi sisi tushatolewa kwenye mji wetu. Wanaongea hivyo ndo wapo bado, wapo kwao hawa wanaongea hivyo, tena ni viongozi, lakini madaraka yao hayana sauti, hawana maamuzi. Wao wenyewe wametawaliwa, wanatakiwa watekeleze maagizo ya watawala. Wanasema ukhrijna min diyarina, tushatolewa mjini kwetu, hatuna chetu hapa kwetu. Wa abnaina, na kizazi chetu tunahurumia, hata na kizazi chetu kinapotea. Kwa nini tusipambane? Wakaja na gia ya nguvu, wakatema cheche, macho yamewatoka, wanamtolea ndaro nabii wao. Unatuzama kwa oga, kumbe unatudharau kiasi hicho. Hatuwezi sisi kufanya hivyo wakati mambo yanavurugika huku chini, shatolewa kwenye nchi yetu na kizazi chetu kinaangamia. Tuombee Bwana. Lakini Allah anamalizia hii aya kwa kusema falamma kutiba alaihimul qitalu, walipokuja kufaradhishiwa vita, tawallau, walikimbia bwana, hawakushiriki, hawakulipokea hilo agizo, illa qalilan minhum, isipokuwa watu wachache mno kati yao ndo waliokuwa wanamuogopa Mungu wakakubali. Sasa jambo la umma, jambo la jamii, wengi washalitelekeza, na nyinyi wachache mtavunjika moyo, mtasema na sie peke yetu hatuliwezi. Ndiyo eh? Wachache ndo mnaingia matatizoni, wengi wamekimbia wanakula bata, ndo kama wale waliokimbia nchi wanaogopa kufa. Mmefahamu eh? Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipokuja kufaradhishiwa kweli ile vita, tawallau, walikataa, waliipa mgongo ile faradhi waliopewa. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache kati yao, Ndo walioikubali wakaipokea ile amri. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua madhalim vizuri. Hawa watu walidhulumu nafsi zao, Allah anawajua madhalim. Waqala lahum nabiyuhum, na nabii wao aliwaambia. Tukenda mbele nyuma, msisahau, zingatieni vizuri. Wao si walikwenda kumuomba nabii wao? Nabii amuombe Mungu awateulie kiongozi. Wao walokwenda kule si viongozi? Si walikuwa wao wachaguane tu, bwana we, ili jambo sasa hivi we fulani tuongoze. Si wanao wataalamu wa kila fani? Hii serikali bwana nao wataalamu wenyewe tu, ilikuwa wateue fulani, kuanzia leo tunakutwika dhamana hii, simamia jambo hili, na wewe unakaa hapa lisimamie hili. Lengo letu sasa hivi, dira yetu, tunakwenda huku. Si ndio viongozi wao? Si almala yamewashinda. Wamekwenda kwa nabii aombe kwa Mungu, wajua huyu ndo mtu wa Mungu. Wao walishaikataa hiyo nafasi. Sasa nabii wao baada ya kumfokea fokea alimuomba Allah kweli, na Allah anajua hali walionayo, lakini akajibu maombi ya nabii wake. Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao akawaambia wale viongozi wa taifa la Israeli, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Turudi nyuma kidogo, walipotoka viongozi walimwendea nani? Nabii wao. Nabii wao kwanza si aliwaonya, aliwatahadharisha, kawapa angalizo, wakaja na maneno na gia ya nguvu. Sasa nabii wao akaomba yale maneno yao, kwa nini tusipigane? Kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, mambo yanajulikana yapo kweli, lakini yaliangalia figa zilizokuja hizi sizo. Hawa ili jambo analoliomba hili, hawa sio wenyewe, hawaliwezi. Lakini walipomtolea macho na maneno, nabii wao akamuelekea Allah akamuomba. Alipomuomba Mola wake akampa jawabu. Jawabu akairejesha kwa almala. Mnaifahamu eh? Nabii akawaita waheshimiwa akawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta, kazi mulionipa nimeifanya, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hoja zenu mliposema kazisikia, na mimi nimezitumia hizo kuonyesha msisitizo. Allah kakubali ombi lenu. Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao kawaambia waheshimiwa, inna Allaha qad ba'atha lakum, Allah amekuteulieni. Si mnataka kiongozi jamadari wa kuendesha harakati za mapambano ya ukombozi wa nchi? Allah kasikia maombi yenu. Inna Allaha qad ba'atha lakum, Allah amekuteulieni Taluta malika. Talut ndo kamteua awe huyo jamadari, kiongozi, mwanaharakati atakayeendesha vuguvugu la ukombozi wa nchi yenu. Talut wanamfahamu, ni ndugu yao mwana wa Israeli pia. Lakini sikiliza jawabu ya Almala baada ya nabii wao kuwaambia, wao walimwambia ib'ath lana, kama wamemwambia nabii awateulie kiongozi eh? Ndo nakwambieni huko nyuma msisahau, nabii wao yeye hana maamuzi, yeye kaomba. Baada ya kuomba akajibiwa jawabu, akaishusha kwa Almala. Kawaambiaje? Inna Allaha, sio mimi kwamba nimemteua, nimependekeza, nimemuona. Kawaambia inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah amekuteulieni Talut ndo awe huyo kiongozi mnayemtaka, jemedari wenu atakayeendesha harakati za ukombozi wa nchi yenu. Talut ndio the most competent person, ni uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walipotajiwa Taluti wanamjua, ni ndugu yao.
Lakini hawakukubali na hawakuridhika naye. Wana Waisraeli hao waheshimiwa. Qalu, wakasema hawa waheshimiwa ambao ndo wanapewa jawabu ya maombi aliyoomba nabii wao. Qalu, wakasema waheshimiwa, anna yakunu lahu lmulku alaina. Haka Taluti tena, vyereje Taluti awe na uongozi juu yetu sisi? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Zingatieni vizuri hizo points eh? Anna yakunu lahu lmulku alaina, inakujaje Taluti awe na mamlaka ya kutuongoza sisi, yeye ndo awe juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Sasa si ilikuwa wafanye hili jambo wenyewe tu mapema? Wao si ndo viongozi? Kwa nini wakapitia kule? Na wao uwezo wanao, na wao ndo viongozi. Sasa maamuzi yameshuka kutoka mbinguni, wao wanaweka objections, wanaweka vizingiti, vikwazo, wanahoji kwa nini awe huyu. Mnajua kwa nini wakasema nahnu ahaqu bilmulki minhu? Mnajua kwa nini? Ni tahazub. Taluti hayuko kwenye safu ya uongozi. Hapa tuna chama tuna safu ya viongozi wazoefu, tuna familia tukufu tukufu. Hizi ndo zinazotoa viongozi. Hasa kuja kuchaguliwa mtu from nowhere, toka alikotoka huko tunaambiwa kiongozi wenu ndo huyu. Ilikuwa atoke kwenye chama fulani au kwenye familia fulani, kwenye jimbo fulani, inajulikana kwamba humu ndo mnamotoka viongozi. Taluti ndiye mtu wa hapa, lakini si mwenzetu. Mnafahamu eh? Ndiyo raia wa hapa, lakini huyu si mwenzetu, hayumo katika safu ya uongozi. Na kwaje apewe huyu? Hilo likawa tatizo kwa watu, lakini ni maamuzi ya Muumba. Anna yakunu lahu lmulku alaina, inakuja kujaje Taluti awe na mamlaka ya kutuongoza sisi, yeye awe juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, na sisi ndo tunaostahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Ni kama Ibilisi alivyoambiwa ampe heshima Adam, asema ana khairum minhu, yani ule ubora kajipa mwenyewe, na hawa ubora wanajipa wenyewe kwamba sisi ndo tunastahiki uongozi kuliko yeye, wakati hawakuamua na uongozi walikuwa nao, wamekwenda kuomba uko walikoomba. Sasa wanalaumu, kwa nini ukatuletea huyu? Mmeifahamu hiyo picha eh? Naona haitaki kuwa scanned, iko wazi. Mmeifahamu eh? Haya, walam yuta sa'atan min almali, kasoro yake nyingine, mtu wenyewe lofa, pengine toka kwenye kibanda cha miti. Hao wana makasiri yao, majumba ya kifahari. Sasa kiongozi anatoka kule Kwarara. Lakini Kwarara sasa hivi kuna mijengo si ya kawaida, sijui tufananishe na wapi. Hana mali, lofa. Kwanza hana experience ya uongozi, pili ni mtu lofa, hana mali. Ndo vigezo vyao hivi walivyotumia. Qala, nabii wao akawaambia, haya maamuzi sikufanya mimi, sikumteua mimi. Inna Allaha astafahu alaikum, mimi nimemwomba Allah, Allah ndo aliyekuteulieni. Allah anapofanya uteuzi, yeye huwa ana uoni mpana, anatafuta anayefaa zaidi kuliko wote, akampa dhamana yake. Kawaona nyote nyinyi na wengineo ambao hata nyinyi kwenye akili zenu hawamo, kawaona. Aliyeona kwa mujibu wa jambo mnalolitaka, Atakayekufikisheni kwenye mafanikio ni huyu, ndo mwenye uwezo. Huyu ni most competent, most capable. Huyu ni askari mjuzi wa kazi yake, jasiri, mvumilivu, alafu ni mtu wa kheri, mcha Mungu, atafanya lillahi taala, anataraji radhi ya Allah. Nyinyi mnataka dunia, mnataka muendeshe harakati, alafu msiguswe hata na ukucha. Yani wewe uamrishe jeshi likapigane, wewe unakula tai, unakula bata nyumbani, wapi na wapi na harakati hivi, haiwezekani. Kwa hiyo Allah kwa lile mlilolitaka analielewa, anajua ugumu wake, lakini pia anajua faida yake na umuhimu wake kwenu. Ili mufanikiwe, kakuteulieni huyu ndo atakayekufikisheni kwenye mafanikio. Hamuwezi kuteuliwa mtu akisikia bofu limepasuka anasema bomu, kakimbia. Mmefahamu hiyo maana eh? Qala, akasema nabii wao, inna Allaha astafahu alaikum, sio mimi ndo niliyemteua, bali ni Allah ndiye aliyekuteulieni huyu. Kiongozi anayefaa kwa mliloliomba ni huyu. Na vigezo vilivyotumika kuchaguliwa huyu, wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, huyu amekuzidini nyote kwa elimu. Jambo mnalolitaka linahitaji taaluma. Taaluma ya jambo hilo huyu kakuzidini. Yani kama mnaangalia picha tu za Kimarekani, askari mmoja komando kaingia kwenye kambi ya adui na watu 3,000 kapiga wote, alafu katoka salama. Mmefahamiana eh? Wanaekti kwenye picha hivi kuonyesha uwezo wa mtu huyo, anaweza akaingia na akatoka akafanya vitu vikaleta faida. Sasa mlichokitaka ni kitu cha msingi, hoja zenu zinaingia akilini, ni muhimu sana. Anayefaa kwa mliloomba ni huyu na sio mwingine. Kubalini jamani, msihoji. Inna Allaha astafahu alaikum, sikumteua mimi, Allah ndiye aliyekuteulieni. Wazadahu, na tena huyu amempa ziada, amekuzidini nyinyi. Fil ilmi bastatan, amempa ukunjufu zaidi. Fil ilmi wal jismi, ana elimu ya hilo jambo na halafu afya. Jismu ni mwili, yani ana afya ya kustahamili mikeke ya mapambano. Nyinyi uwezo huo hamna, huyu ndo mwenye uwezo. Kama ni uaskari, huyu ni askari kakomaa. Alafu kama ni uchamungu, huyu jamaa mcha Mungu, anamuogopa Allah kweli kweli, ataliendea ili jambo kwa ikhlasi, na Allah atakuwa yuko pamoja naye, atamuunga mkono, atamsaidia, atampa ushindi. Kwa kupitia huyu ndo mtashinda. Penginepo mnapotaka nyinyi hapana liwalo, ndo yale aliyowaonya mapema. Mmefahamu vizuri eh? Kawaambia mapema, nyinyi mnaomba jambo alafu mtashindwa kulisimamia. Walipong'ang'ania wakateuliwa, walikwenda kudai wenyewe wateuliwe kiongozi. Kiongozi keshateuliwa, wanahoji sasa, kwa nini awe huyu na tusiwe sisi? Kama nyinyi mnafaa mngefanya wenyewe, hakukuwa na haja ya kuja kuomba. Basi hata na sisi tunaweza tukaomba tukapewa tuliloomba, halafu tukaliona hili silo, hatukuridhika nalo. Kosa kosa tayari, kosa, dhulma hiyo. Na Allah akasema wallahu alimun bidhalimin, Allah anawajua madhalimu. Hawa wamefanya dhulma, wamekataa kitu walichokiomba wenyewe, kitu kishaidhinishwa, halafu wao sasa wanakipa mgongo, wanakikataa. Wallahu yuti mulkahu man yasha. Mtume wao anawaambia, na Allah anapofanya maamuzi yake akisema amchague mtu kumpa dhamana, dhamana yake Allah humpa anayemtaka yeye, hampi kwa sababu mnamtaka nyinyi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Dhamana ya uongozi anapotoa Allah humteua na kumpa anayemtaka yeye, sio wanayemtaka watu. Sasa hivi huyu ndo Allah aliyemtaka kampa.
Wallahu wasi'un alimun, Allah ni mkunjufu, ana kila kitu na anafanya mambo yake kwa ujuzi wa hali ya juu, ana ilmu, hasukumi tu, hafanyi tu sukuma twende. Hapa ndipo muwafaka zaidi alipoweka maamuzi yake Allah. Kwa hiyo kubalini, msiwe kila kitu mnapinga tu, mnahoji tu. Waqala lahum nabiyuhum, aya nyingine. Sasa tunapita tu word to word translation, eh? Alafu tutakuja kwenda kwenye ufafanuzi wake. Waqala lahum nabiyuhum, na huyu nabii wao pia akawaambia, kwa kuonyesha msisitizo na kujengea hoja maneno yake aliyowaambia, huu ni uteuzi wa Allah na huyu ni mtu bora zaidi kuliko yoyote kati yenu. Nabii wao kawaambia, inna ayata mulkihi, kama mnataka ishara, Allah akuonesheni ishara, dalili, dalili za kwamba huyu ndiye mteule, dalili za kuteuliwa kwake kuwa kiongozi wenu, ayatiyakum tabutu, huyu Talut mnayemdharau kwa umasikini wake na kutokuwa na uzoefu kwenye safu ya uongozi, huyo atakuleteeni sanduku, ishara ya kwamba ni kateuliwa na Allah, basi itaambatana na muujiza huu, muujiza utakaotokea kwenu kwa huyu aliyeteuliwa na Allah. An yatiyakum tabutu, atakuleteeni kisanduku, sanduku fihi sakinatu min rabbikum, kwenye sanduku hilo muna utulivu wa nafsi za waumini unaotoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatun, na kwenye sanduku hilo muna mabaki mimma taraka alu Musa, katika vitu vilivyoachwa na familia ya Musa, mtume wenu Musa. Naonyesha si miaka mingi baada ya kufa Nabii Musa pakatokea majanga haya, taifa la Israeli likatawaliwa kwa sababu ya maudhi, maasi ya hawa wanaoitwa viongozi. Allah akawapa adabu ya kutawaliwa na maadui makafiri. Kwa hiyo huyu atakuleteeni sanduku, ni sanduku maarufu wakati wa uhai wa Musa. Wana Waisraeli wa wakati wa uhai wa Musa walikuwa wanalijua hilo sanduku. Hilo sanduku limepotea sasa, halipo kwenye milki ya taifa la Israeli. Atalileta huyu bwana. Kwa wale watu wenye umri mkubwa wa wakati wa nyuma, wakiliona watalifahamu. Kwa hiyo hilo sanduku lililopotea hilo ambalo wana Waisraeli wanalijua, atalileta Talut mbele ya macho ya watu mchana kweupe. Fihi, kwenye sanduku hilo, sakinatu min rabbikum, muna utulivu wa nafsi za waumini, utulivu unaotoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatu mimma taraka ahlu Musa, na kwenye sanduku hilo muna mabaki ya vitu vilivyoachwa na familia ya Musa. Wa alu Harun, na familia ya Harun. Harun na Musa ni mitume, walikuwa wanafanya kazi pamoja, ni ndugu hawa. Alipopewa utume Mtume Musa akaomba basi apewe msaidizi ndugu yake Harun, akakubaliwa. Kwa hiyo hilo sanduku lina maajabu, limepotea kwenu, halipo na hamulijui lilipo, litaletwa mbele yenu kwa kupitia Taluti. Ni ishara ya kwamba huyu ndo mteule, kateuliwa na Allah. Allah ndo mwenye uwezo wa kukuleteeni sanduku hilo kutoka huko liliko, atalileta huyu akuthibitishieni kamchagua yeye. Tena kuja kwake hilo sanduku mpaka mkaliona, tahmiluhu almalaikatu, litaletwa kwenu likiwa limebebwa na malaika. Malaika wa Allah watakuja nalo, akabidhiwe Talut. Talut yakupeni sanduku lenu hili la kihistoria. Inna fi dhalika la ayatan lakum, likitendeka jambo hilo ni ishara tosha kwenu. Nabii wao anawaambia, likitendeka jambo hilo nyoyo zenu zitulie tena, msiwe na kiburi. Huo ni ushahidi wa kutosha, ni ishara ya kutosha kwenu. Inna fi dhalika, katika kutendwa zoezi hilo, la ayatan lakum, ni ishara ya kutosha kwenu. In kuntum mu'minin, Kama kweli nyinyi mmemwamini Allah, hebu aminini, tulieni, ridhieni maamuzi ya Allah. Nadhani imefahamika, eh? Basi kutokana na muda inshallah kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuendelea hapo hapo kwenye sherehe huku darsa yetu inayofuata kesho inshallah. Alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa, hujaona habari ya waheshimiwa wa taifa la Israeli walioishi baada ya Musa. Idh qalu linabiyyin lahum, walipomwambia nabii wao, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ewe nabii wa Allah, tuteulie kiongozi atakayeendesha mapambano, tupigane kwa ajili ya Allah, tupiganie dini ya Allah, irejeshe heshima zetu, utamaduni wetu, mila yetu, nchi yetu, watu wetu. Wamekwenda kwa nabii kuomba. Qala, nabii wao akasema, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Kawaangalia akaambia, nyie ndo wa kusema maneno hayo leo? Inachotegemewa kwenu nyinyi mkifaradhishiwa vita, si mtakataa kupigana nyie? Na mkikataa jambo ambalo lishakuwa faradhi, si dhambi kubwa hiyo? Si mnajitafutia mashaka? Vumilieni dhilali za kutawaliwa, mtapata ujira wa subira. Msiombe mambo ambayo mkipewa hamtoyaweza, yatakupelekeni kwenye dhambi na adhabu. Wakati mwingine kustahamili shida ya dunia, mateso kidogo kwa muda mfupi tu ukiwa hai, bora uende peponi kwa hiyo mitihani na kusubiri kwako, kuliko kudai mengine ambayo ndio yatao kupotosha zaidi ukenda motoni. Kwa hiyo kawaambia hivyo nabii wao, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, inachotegemewa kwenu ni kwamba mkifaradhishiwa vita hamtopigana. Qalu, wakasema, wama lana alla nuqatila fi sabilillah, tuna nini hata tusipiganie dini ya Allah? Yani hapa wanajifanya wana imani kweli kweli, wacha Mungu kweli kweli, yani kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Waqad ukhrijna min diyarina, wakati tumeshatolewa kwenye mji wetu, kwenye nchi yetu, wa abnaina, na kizazi chetu ndo hivyo kinateketea. Kwa nini tusipambane kurejesha heshima yetu? Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipokuja kufaradhishiwa vita, wakaidhinishiwa, haya sasa mmeruhusiwa, piganeni. Tawallau, waliikataa hiyo amri, hawakufanya kama walivyoomba. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache kati yao ndo walikubali na wakatii. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua madhalimu. Hawa walidhulumu nafsi zao kwa kitendo hicho walichokifanya. Waqala lahum nabiyuhum, na nabii wao aliwaambia baada ya kuomba, kawaita waheshimiwa akawaambia jawabu aliyoipata, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, nimekuteni waheshimiwa kukwambieni maombi yenu yamekubaliwa. Allah amekuteulieni Talut ndo awe kiongozi wenu. Qalu, wakasema waheshimiwa, anna yakunu lahu almulku alaina, inakuwa kuwaje awe na mamlaka ya kutuongoza, awe na uongozi juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, wakati sisi tunastahiki uongozi kuliko yeye. Kwa nini awe huyu na tusiwe sisi? Walam yuta sa'atan min almali, halafu hana chochote katika mali, mtu lofa, hata tuongozaje mtu fakiri kama huyu? Qala, nabii wao akasema, inna Allaha astafahu alaikum, ni Allah ndiye aliyewateulia huyo, sio mimi. Allah ndiye aliyekuchagulieni huyo. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, na huyu kamchagua kwa sababu kamzidishia, ana ziada nyingi mara nyingi kuliko yoyote kati yenu kwenye elimu na mwili wenye afya unaostahamili sulubu. Huyu komando mwenye nguvu kawiva ndo wanaofaa kwa shughuli hii mnayoitaka. Mwingine yoyote hapa kuliko huyu hakuna, huyu ndo anayefaa zaidi.
Lakini pia isitoshe akawaambia, wallahu yuti mulkahu man yashau, maamuzi ya uongozi akitoa Allah, uongozi wake humpa anayemtaka yeye, sio mnayemtaka nyinyi. Wallahu, Allah, yuti mulkahu man yasha, humpa uongozi anayemtaka yeye. Wallahu wasi'un alimun, Allah ni mkunjufu, ana vingi hapa chini ya mbingu na anafanya mambo yake kwa elimu. Usidharau watu, wewe ukajisifu ukawa na kibri. Kuna watu wewe huwajui, wamekuzidi kwa kila hali. Allah anawajua, ana hazina za kutosha hapa chini. Ndio maana mkaambiwa muwe mnaomba. Mkiomba basi yeye akiamua kukupeni anakupeni kilicho bora. Mkifanya kwa makeke yenu tu mnaharibu, nyie hamjui. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Kwa hiyo Allah akakuchagulieni, na huyo ana ziada mara nyingi kuliko nyinyi kwenye elimu. Jambo mnalolitaka linahitaji elimu, huyu jamaa ni mbobezi kwenye hilo, msomi kwenye hilo, ndo msomi wenu kwa hilo. Halafu hili jambo linahitaji mtu mwenye afya, mwenye mwili unaostahimili sulubu. Huyu jamaa ndo mwenyewe kwa hilo, hamumzidi. Jasiri, mvumilivu, anaweza kukufikisheni pale mnapotaka. Waqala lahum nabiyuhum, na pia nabii wao akawaambia katika kuwatuliza nafsi zao, inna ayata mulkihi, kama mnataka uthibitisho wa uteule wake wa uongozi, ishara ya uongozi wake kwenu, an yatiyakumu tabutu, atakuleteeni sanduku. Fihi sakinatu min rabbikum, kwenye sanduku hilo kuna utulivu kutoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun, na kwenye sanduku hilo mna mabaki ya vitu vilivyoachwa na familia ya Musa na familia ya Harun. Sanduku hilo mutaletewa, tahmiluhu almalaikatu, watakuwa wamelibeba malaika wanakuleteni. Inna fi dhalika la ayatan lakum, mukiona limetendeka zoezi hilo, hiyo ni ishara tosha kwenu. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, basi hiyo itatosha kuwa ni ishara kwamba haya ni maamuzi ya Allah, hamtakiwi tena kuhoji au kutokuridhika nayo. Imefahamika eh? Basi kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kupitia sherehe yake kesho inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.